Birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, tajiri. Happy birthday to you.
Tajiri wa milele, huyu ni tajiri wa milele wa Simba.
Yes,
Aondoke leo wala kesho.
Huyu ni tajiri.
tunamtakia kila heri tajiri Mo Dewji.
Kwanza waandishi mmekula. Waandishi mmekula.
Hawajala.
Naomba niandike majina yao.
Mtachukua.
Tumekaa muda mrefu hapa.
Ni
Usikute watu wametoka.
Toka saa 9.
Yaani sio kwamba hela hawana. Ila mambo ni mengi, ratiba imebana.
ngoja ngoja. Tuanze kutoa shilingi ngapi kwanza ile iliyopo ya kwanza?
Mechi inaisha, watu hawataki kutoka.
Ile pale wagaie kwanza niandikie majina
Ya birthday.
La ya Simba, ndio Simba ilivyo.
afu
Alafu mvua inanyesha.
Okay.
hauwezi mambo wanayofanya Simba haya sio mambo ya kufanya hadharani.
Yeah.
Ni basi tu hivi.
Kabisa.
Hivi vitu huwaga vinafanywa faragha.
Sahi.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu sio vya kufanya hadharani, ila kwa kuwa sasa ni utaratibu na ndio ligi yetu.
Ndio.
Tutafanyaje?
Sahi kabisa.
Sasa kama watacheza au hawachezi ni juu yao, hatuna ugomvi nao, ila kama hawajacheza sisi tutachezea. Leo ni birthday ya tajiri.
Sawa. Na hii celebration ya tajiri.
Kama hawajacheza tutachezea.
Na mimi tajiri,
Wewe ni mtu mzima, kaa kwenye kodi, vitu havikai. Leo ni birthday ya tajiri.
Ndio.
Tajiri kanyoka, tajiri kajipata. Kama kuna miaka mitano mitano, tajiri tunaomba apewe 10.
Mitano tena, mitano tena. Mitano tena.
Apewe 10 tajiri.
Mitano tena.
Sio kama unanielewa?
mimi nimeandika happy birthday Mo Dewji. Wana Simba tunakupenda sana. Wana Simba tunampenda na kumhitaji sana Mohamed Dewji.
Sana sana sana.
Sana.
Kama ikitokea Mohamed Dewji anatakiwa kufa kesho, basi naomba nife mimi kwanza.
Kaka hapana, hapana kaka.
Ili aishi kabisa.
Hiyo yangu.
Hapana. Na Simba,
Kaka hiyo yangu.
Hiyo ya kwangu.
mashabiki wa Simba mara nyingi hatufi.
Kaka hiyo.
Ya kwangu, ya kwangu,
Tutakosana, hiyo ya kwangu, hiyo ya kwangu.
Hatuwezi kutoa kafara.
Mohamed nakuheshimu, hiyo ya kwangu mimi.
yangu hiyo, yangu hiyo, ya kwangu.
Hatuna kafara, hatuna
Ya
Hiyo ya kwangu mimi.
kafara.
kwangu, ya kwangu.
Hatuna kafara.
Kama ikitokea Mohamed Dewji anatakiwa afe kesho, mimi nichukuliwe kwanza kabla yake, kwa sababu yeye ana muhimu sana kuwepo kwa maisha yetu ya mpira wa miguu.
Ndio. Rebecca ana kitu. Asikilizwe. Ana hoja ya msingi asikilizwe.
Ndani ya miaka 7 ya Mohamed Dewji Mo, klabu ya Simba imechukua mataji matatu.
Ndio.
Ndani ya uwekezaji wake Mohamed Dewji Mo, klabu ya Simba imechukua FA mara 2, Ngao ya Jamii mara 2, kombe la
Ngoja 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 ngoja. Jamani, hizo anazotaja ni namba. Kama mnachanganyikiwa unaweza kuchukua calculator ukipeni pembeni, una noti.
ukapiga
Yaani unajua namba kidogo zinatiaga uvivu.
kabisa. Chini ya uwekezaji wake tumechukua kombe la Muungano mara moja, tumechukua kombe la Mapinduzi mara 2, lakini timu leo imefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza.
Hizo anazotaja ni namba. Rabek. Nam. Rabek.
Wao, makofi mengi kwa Mohamed Dewji Mo.
Kaka nikwambie, ili kufika Morocco unapanda ndege 8. Sio zenye matairi moja moja, matairi 26. Nani kabisa?
Ni kweli, ni kweli,
Huyo mwandishi.
Hamna mwenyekiti hapo. Nani kabisa?
ni kweli.
Kwa ajili ya nini uwe?
Dokta, mimi nataka turejee kwenye kauli yako ya mwanzo.
Ndege.
Umezungumza miongoni mwa kauli ambazo mimi nazisikiza kwa makini sana. Umesema kama itatokea leo, umesemaje?
Sasa wewe ulikuwa unasikiza kwa makini nini?
Kama itatokea leo Mohamed Dewji Mo anatakiwa afe kesho, basi natakiwa nife mimi kwanza.
Vipi?
Hapo hapo tuanzie. Kwa nini dokta?
Kwa sababu Mo Dewji ni potential,
Umefika mbali sana.
Yuko hapa hapa.
anahudumia watu wengi. Leo makampuni yake yameajiri zaidi ya watu 100,000. Familia nyingi zinaishi kupitia yeye.
Details hizo, namba hizo.
Sisi maskini wengi tunaishi kupitia riziki yake.
Hiyo kama sio PCM uelewi.
Maskini wewe.
Lakini mbali na hiyo, klabu ya Simba
Dokta wewe sio maskini.
Ndio.
ambayo ina wapenzi zaidi ya milioni 40 Tanzania, ina wapenzi zaidi ya bilioni 1.4 duniani kote, inapewa furaha na Mohamed Dewji Mo.
Ndio. Ndio.
Leo timu
Hujataja followers, hujataja followers milioni 13. Yaani ukidivide by 2 unapata followers.
kwa Mohamed Dewji Mo, mimi ni mdogo sana. Inawezekana furaha yangu mimi ni watu wachache, lakini Mohamed Dewji Mo anategemewa na watu wengi sana.
Sionekane.
Ni potential, unanielewa vizuri?
Umenipenda sana.
Kwa hiyo maana mimi bora atangulie mimi kuliko atangulie, kwa sababu akibaki yeye familia nyingi zitaishi maskini, zitaishi kupitia mgongo wake.
Ndio uko sahihi. Na mimi nitazikwa juu ya kaburi yako Mo.
Leo tunatembea kifua mbele kwa ajili ya Mohamed Dewji Mo.
Ya kweli hayo?
Timu inafika fainali ya kafu mara ya pili leo chini ya Mohamed Dewji Mo.
Sasa akiwa chini mimi sinakuwa juu, tunasalimiana.
Hii huyu Mpanzu aliye Kibisawala, versatile player, orthodox winger huyu, inverted player leo mnamshangilia hapa ni kwa sababu anapiga Mo tajiri.
Ndio. Bwana wewe, bwana usimtaje, unanichanganya, usimtaje bwana. Anapiga. Mo anapiga. Mo anapiga.
Ni kwa sababu ya usajili wa Mohamed Dewji Mo.
Ungeacha kwanza, ungeacha kwanza, ungeacha kwanza.
Ametoa milioni 700
Subiri kwanza.
Anataka kocha.
kumsajili Elie Mpanzu Kibisawala.
Subiri kwanza. Kocha hawezi kuomba.
Nakupigia Mo.
Quality kama hizi hapa, quality kama hizi tusingeziona kama sio Mohamed Dewji Mo.
Ndio, ndio.
Leo unamuona Jean Charles Ahoua ana goli 15 leo amescore hat-trick yake ya pili NBC Premier League. Hakuna kama yeye.
Unaona kazi hiyo?
Sio rahisi kusajili wachezaji kama hawa.
Clean sheet 16.
Clean sheet 16 kwa Pimpini Musa Kamara. Sajili kama hizi ni kwa sababu ya Mohamed Dewji Mo. Na leo siku yake muhimu ya kuzaliwa, tunampa maua yake, tunampenda sana.
Yaani matajiri yote wanazaliwa miezi hii na tarehe kama hizi.
Wana Simba tuko pamoja naye. Huyo ndio Mohamed Dewji Mo. Na chini yake tarehe 25
Makofi sana kwa
Matajiri yote.
tutachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Makofi nyewe waandishi vipi, mbona mmepoa kama
Huyo ndio Mohamed Dewji Mo ambaye alisema
Mwandishi ndiye anaendelea kuandika.
Okay.
mwaka 2018 pale Polisi Messi, mimi Dr.
Wako busy.
Mohamed Hamisi na huyu pia tulikuwepo, akatuambia Lansi,
La, taja jina, taja jina. Ah, nijue. Rabbi.
Lance.
akatuambia mimi Mohamed Dewji Mo mkinikabidhi hii timu ndani ya miaka 10 nitaifikisha kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika.
Ndio.
Leo Simba namba 4 barani Afrika kwa bora wa kafu ranking.
Rebecca.
Makofi mengi sana kwa Mohamed Dewji Mo.
Namba 4, makofi mengi.
yaani ushamaliza kila kitu.
Alisema mkinipa hii timu ya Simba ndani ya miaka 10 nitaifanya kuwa timu hatari na tishio barani Afrika.
Ndio.
Leo ni vilabu pekee vinne ambako viko viwili finali na viwili
Sasa sikiliza, nina kikao na Mo kwa sababu ya mechi ya Morocco.
saka. Okay.
Kwa hiyo niwaahidi tu kwa sababu nilikuwa naye asubuhi, tulikuwa tunakunywa kunywa chai.
Anasema kwamba Faisali, amenitajia tu Faisali.
Huyo kiungo mshambuliaji kamaliza.
Amemaliza. Amemaliza. Na sisi ndio uhitaji wetu.
Na sisi ndio uhitaji wetu.
Na
Anafunga hat-trick nyingine ya pili nadhani toka ligi ianze, na wao anafikisha goli 15 sasa anakuwa ndio top scorer kwa NBC Premier League kwa goli 15, anaongoza goli 15. Mimi niseme tu Jean Charles Ahoua is a gift player ambaye tumepewa na Mungu, very talented player ambaye kimsingi anaweza kawa ndio mchezaji bora wa msimu ligi huu na anaweza kawa ndio mfungaji bora wa NBC Premier League. Ukiwaangalia walivyokuja Pamba Jiji ni wazuri sana. Nampenda sana kocha Felix Fred Minziro, namna ambavyo anacheza open play pamoja na defensive entity. Ni mwalimu ambaye anajua sana kuzuia, lakini leo chini ya kocha Mwalimu Fadlu Master Tactical ameshindwa kulinda lango lake, ameshindwa kuzuia eneo lake la boksi kwenye eneo la ulinzi na hatimaye kuruhusu magoli 5. Mpira huu ungekuwa unaendelea kwa dakika 10 zijazo, maana yake Simba leo angemaliza na bao 8. Wao pamoja na kwamba Jean Charles Ahoua ndio amekuwa mchezaji bora kwa mujibu wa waandaaji wa tuzo za Man of the Match leo, to me mchezaji bora wa mashindano ya leo au wa mechi ya leo ni Elie Mpanzu Kibisawala, inverted winger huyu, orthodox player, versatile player. Angalia namna ambavyo alikuwa anaifanya defense ya Pamba Jiji kupata muhaho kila dakika 5, kila akishika mpira anakokota tela, anakusanya kijiji kama vile kuna sensa ya makazi. Unanielewa vizuri? Elie Mpanzu Kibisawala is a man to watch. Bonge moja mchezaji, ana pumzi, body fitness ya hali ya juu, ni control temper, ball balance, ball brain, ball technique imelala hali ya juu, ana sanaa ya kufunga. Ile tunaposema ile brain fastness and reaction ndio ambayo unaiona kwa vitendo kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Mwenyezi Mungu atupe nini wana klabu ya Simba. Aliyemleta Elie Mpanzu Kibisawala hana dhambi, ni moja kwa moja peponi, na kama ana dhambi basi dhambi zote nihamishiwe mimi Dr. Mohamed Hamisi.
Dr. Mohamed Hamisi, taarifa nyingine za ndani, wananchi wamepokea barua ya kualikwa kwenye uzinduzi wa uwanja mpya wa Rayon Sports pale Rwanda. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 15 na wananchi wamekubali kwenda kucheza mechi ya kirafiki kwenye uzinduzi wa uwanja. Tarehe 15 ni tarehe ya dabi, na wao wameposti kwamba hawana imani na bodi ya ligi. Zuma nyingi zimekuwa zikifanyika. Una nini la kuambia Yanga kuhusiana na hiyo scenario ambayo ipo sasa hivi, na wenyewe wanasema ukiona maji yametulia?
Mimi kwa sasa nitakuwashauri kama watani zangu wazani. Unajua pamoja na ushabiki tuweke pembeni, lakini sisi bado tunahitajiana. Yaani klabu ya Simba inamhitaji Yanga na Yanga inamhitaji klabu ya Simba. Kuna namna ambavyo vilabu hivi vimeendeshwa kwa miaka mingi na vimekuwa ni taswira au dira ya mpira wetu Tanzania bara. Simba na Yanga ndio mpira wa nchi hii. Yaani hiyo ni exception. Huwezi, hakuna machaguo. Unapozungumzia mpira wa Tanzania lazima uzungumzie Simba na Yanga. Na mimi binafsi siwezi kucheza, siwezi kujisikia raha nikatamba mtaani Dr. Mohamed Hamisi kama kuna ligi hakuna Yanga. Kwa sababu raha yangu mimi ni kumfunga Yanga akiwepo kwenye ligi. Kwa hiyo niseme tu wajiepushe na migogoro. Madhira kwamba walipeleka kesi kasi kuna chombo ambacho wao walikiamini zaidi ya TFF na bodi ya ligi, lakini maamuzi ya kasi yametoka kama ambavyo yalivyotoka ya kutokubaliana na shtaka lile kwenda kwenye mahakama zao na kurudisha chini na kuiondoa ile shtaka kwenye nafasi zao. Mimi nadhani ni wakati sahihi wa kushusha mapanga chini, sio muda sahihi wa kutunishana misuli. Kwa maslahi mapana taifa letu na mpira wetu wa nchi, washushe mapanga chini, walete mpira mezani. Wao wakiwa bora siku hiyo watatufunga, na sisi tukiwa bora dhidi yao tutawafunga. Waje wachezee dabi. Haya mapungufu ambayo tumeyaona katika hilo ambalo limetokea, nadhani kwa meseji hii ambayo imetokea kipindi hiki, mamlaka na wahusika wote watajirekebisha, kwa sababu duniani kote mashirikisho ya mpira yana changamoto nyingi. Wewe mwenyewe ndugu yangu Ali, ulisikia changamoto za shirikisho la mpira wa miguu nchini Kameruni chini ya Rais Samuel Eto'o. Nadhani wote mlisikia kuhusiana na Misri, Zamalek wanalalamika, Ahly wanalalamika. Kwa hiyo duniani kote kuna changamoto nyingi sana, kuna mashirikisho, kuna ligi, kuna mapungufu. No one is perfect. Kwa hiyo kikubwa turudi uwanjani, tucheze mpira, tuache mpira uongee. Kikubwa kanuni na miongozo ifuate sheria na mwongozo wake. Kikubwa ni waombe watani zangu waje uwanjani tucheze. Wakubali tu kwamba hata kama walikuwa nayo falsafa yao ya kuja ya gomea mchezo, wakubali kwamba mahakama ambao walienda waliiamini imeshatoa maamuzi. Kwa hakuna chombo kingine ambacho wao wanaweza kwenda kulalamikia kikasikiza kesi yao. Leo jana wamemsikiza waziri Bwana Zamana wakati Profesa Kabudi Palamagamba wakati anawasilisha bajeti yake pale bungeni yenye zaidi ya bilioni 500 kwa mwaka huu, alisema wao kama serikali sakata ya Simba na Yanga hawaliingilii. Manake kwa sheria za FIFA na CAF serikali haitaki kujihusisha na masuala ya mpira. Kwa hiyo sakata ya Simba na Yanga umewaachia mamlaka ambayo ni TFF na bodi ya ligi, na umeona wao yes TFF, bodi ya ligi wametoa ratiba tarehe 15 mwezi wa 6. Mimi nadhani sio wakati wa kunyoshiana vidole nani mkubwa nani mdogo, ili mwisho wa siku tupate mshindi. Hao mambo tuachie huko watu kwenye vikoba na ngoma za huko mtaani. Huko ni mpira, tuzungumze mpira na mwisho wa siku dabi ipigwe, hii ligi ishe salama. Ligi namba 4 barani Afrika imeheshimishwa na Simba na Yanga. Leo tukianza kuidharau itakuwa sio sahihi.
Asante.